اللهم يا من على العرش استوى،
Ewe Mungu wetu uliyetawala juu ya kiti chako cha enzi,
يا من خلق فسوى،
ewe uliyeumba kila kitu na ukakifanya kuwa sawa,
وقدر فهدى، وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
ewe uliyekadiria kila kitu jambo lake na ukakiongoza, na ukakipa kila kitu umbo lake, kisha ukakiongoza kufuata kinachoafikiana na umbo lake.
يا من أضحك وأبكى،
Ewe unayeleta ya kufurahisha na ya kuchukiza,
وأمات وأحيا،
ewe unayefisha na kuhuisha,
وأسعد وأشقى.
ewe unayewafanya baadhi ya waja.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Anapa Mwenyezi Mungu kwa wakati ambao katika wakati ndio upita umri wa mwanadamu, saa 1 mpaka saa 3 umri wa mwanadamu ndio unapungua. Kila mnapobadili karatasi za kalenda, tizameni kama umri wetu unaenda unapungua. Alafu Waislamu tatizo, tumeshawatolea hutuba na hutuba sikii. Unaelewa kwamba tarehe inapobanduliwa ya kalenda, Sheikh Yusuf, ndio umri wako na unapungua tu. Innaka mayitun wa innahum mayitun.
Zawali ni'matik, Mwenyezi Mungu najikinga kwako na kuondokewa na neema.
Islamu wa Buyenzi kwa kweli.
Ina maana kuwa na amani ni nini? Ni neema, na mfumo wa maisha kuwa bora, kunyoka ni neema. Kisha akasema watahawuli afiyatik, Mwenyezi Mungu najikinga kwako na kubadilikiwa na afya. Kisha akasema Mtume wafujaata niqmatik, wafujaati niqmatik, Mtume najikinga kwako na Mwenyezi Mungu najikinga kwako na kupigwa na mtihani, surprise ya mtihani, yani mtihani wa ghafla. Na neno mtihani ni jambo likubwa sana. Mungu alileta neno mtihani katika Qur'ani akalitaja kuwa ni fitna.
Mwenyezi Mungu atuthibitishe tu kunako haki. Allah. Suratu Yunus aya ya 58. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Hiyo ni Suratu Yunus. Sikiliza maana yake. Qul, sema, bifadlillah, kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na kwa rehma zake, fabidhalika, kutokana na hayo, falyafrahu, na wafurahi, huwa khairun mimma yajma'un, hayo ndiyo bora kuliko yale ambayo wanashughulika na kuyakusanya. Hiyo ndiyo Suratu Yunus. Jamani, hata mtu wa mtazamo wa haraka haraka umeona kuna kitu kusherekea uzao hapo, lakini tafsiri za kwao wao wenye kupenda jambo lao akavutia ngoma mtu upande wake na kusharehesha kuwa maulidi imezungumzwa hapa. Huyo labda angekuwa tegemeo kwao, lakini hata ukisoma vitabu vya Imamu Suyuti hajatafsiri hiyo tafsiri hiyo, akaokopa kabisa kwenda kuweka kinyume na alivyokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hajasema ya tafsiri. Vitabu vya tafsiri, qul bifadlillah, sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Wakasema fadhila za Mwenyezi Mungu, wafasiri sasa Qur'an vigogo, wakasema fadhila za Mwenyezi Mungu hapo alislamu, Uislamu, sio maulidi. Wa birahmatihi, na kwa rehma zake Mwenyezi Mungu. Akasema rahma almaqsuda, rahma inayokusudiwa alquranu, rehma ya kutuletea Qur'an. Fabidhalika, kutokana na Uislamu na hii katiba ambayo ni Qur'ani, falyafrahu, wale wenye hivyo vitu wafurahi. Kati ya maulidi kama huu, wajumbe wanakuja kutoka Zanzibar, shekhe, wanapokelewa Uvira kutoka Zanzibar, representant legal wa Komiza, manake kama Komibu hapa Burundi, kutoka Kinshasa wanakuja Uvira. Joto kweli, hapana mchezo. Wajumbe wanapokelewa, Kongo nzima inafurika Uvira. Ile barabara ya msikiti ile inafurika kuteremka chini kama unakwenda baharini, lami hapa, jukwaa limejengwa linajaa.
Wakati wa madrasa Uvira ndio inategemewa na anayeongoza dufu Sheikh Narika na ubunifu wa kubuni maulidi na kuitunga. Hapa unaniona. Wafadhili wazee wangu ambao wananizunguka na kunishika mkono wote tayari wamekusha muitika Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako akina mzee Jumaine Kibiriti, Mungu amrehemu. Wakina mzee Manyema alikuwa taximan, taksi zingali za rangi ya njano, Mungu amrehemu. Wakina Haji Mchukiwa, sijui kama bado yupo hayo, alikushaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale wazee wakina marehemu mzee Mvano Lubangula, wale wazee ilikuwa ni timwe. Shekhe Maulidi labda bado siku tatu, mimi nilikuwa nahamishwa nyumbani, nahifadhiwa mnyumba moja mwa hao wazee kunifuatilia afya yangu, manake nachukuliwa ni mchezaji wa kulipwa. Niko kambini shekhe, na kana naulizwa, shekhe, sauti vipi? Shekhe, uko tayari? Mwili uko sawa? Maana wajumbe wanafurika, wageni wako wanakuja. Amini usiamini shekhe, hizo ni habari, uliza kwa ule mji watakufahamisha watu wa hilo rika hilo. Yuko mtu ambaye ndio alikuwa bega langu la karibu, tuko naye madrasa, anaitwa Saidi, mtoto wa mzee Gandral. Amemaliza siku, alikuwa dereva wa mzee Mazee, wanakuja hapa pamoja. Yule tumeshiriki naye, yumo ndani sasa hivi mgonjwa, Mungu ampe shifa. Atakufahamisha mambo, anaeleza hakika. Shule inanitegemea, Uvira inanitegemea, nikiingia nyumba ya kila Muislamu nakirimiwa shekhe. Ameingia vedete, manake mtu sio wa kawaida ndani ya nyumba wakati kwa maulidi. Pana mchezo. Shekhe, nilikuwa nina uwezo wa kutoka barabara 19, 17 mpaka barabara ya 5 kupanda huyo mlima mwendo hapo, nimeshatunga kasida na nimekusha itungia mdundo wake, niko natembea barabarani, kasida imekamilika.
Asithubutu mmoja katika walimwengu akaja kumkuza zaidi ya cheo chake. Amezungumza maneno yako wazi, la tutruni, mimi naomba jamani msinikuzi kama jinsi walimkuza Isa ibn Maryam watu wake ambao ni wana wa Kristo, walimkuza. Sasa msinikuzi, mimi ni mja wa Mungu na kadhalika mtume wake. Yatosha hayo miajue na miyatambue, yatosha hayo miajue na miyatambue. Kwa maana hiyo, yoyote atakuja kumkuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtoa katika cheo chake cha kawaida akamweka katika cheo cha uungu au cheo kingine kikubwa zaidi ya kile ambacho Mungu alimpa, amedai ya kuwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haijatimu bado. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa na kazaliwa na hajafanya yale ambayo yanatendeka.
Aweze kusimamisha ibada ya sala. Hata katika jihad Waislamu wanapigana vita kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia hapo sala ni lazima waweze kusali. Kwa hiyo Waislamu, huyo ni kuonesha umuhimu wa ibada hii kwamba haifai kwa Muislamu yoyote yule ambaye atakayekuwa anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anashahidilia kwamba Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake, kuipuzia ibada hii ya sala. Hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema athqalu as-salati ala almunafiqin salati al-isha wa salati al-fajr. Mtume anasema sala nzito kwa wanafiki ni sala ya alfajiri na salatu al-isha. Hizi ni sala mbili ambazo ni nzito sana kwa watu ambao katika nafsi zao kuna maradhi ya unafiki. Kwa hiyo katika alama ambazo unaweza kumuona mtu au mtu anaweza akajipima yeye mwenyewe katika nafsi yake, je, moyo wake unakuwa vipi wakati wa kwenda kusala salatu al-isha? Vipi yeye na nafsi yake wakati wa kwenda kusali salatu al-fajr? Bimaana ni kipimo ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakiweka kwamba yule ambaye katika nafsi yake kuna maradhi ya unafiki, sala hizi mbili kwake zinakuwa zina uzito mkubwa sana kusimama kwenda kusali. Na sala hizi pamoja na sala zingine zote ni kwamba faida yake, malipo yake ni makubwa sana. Tunakusudia kwamba sala hizi mbili kuna wengi ambao wanashindwa kuzisali, na kushindwa kwao kuzisali, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ameonyesha kwamba hao watu ni wanafiki. Kwa hiyo Muislam unapokuwa una kipimo ambacho unaweza ukajifahamu kwamba je, mimi nina unafiki katika nafsi yangu, ni kwamba jitizame mwenyewe katika sala hizi mbili. Je, ninazisali vizuri au kuna kasoro fulani fulani katika sala hizi? Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukajihukumu kwamba katika nafsi yangu kuna maradhi fulani, au alhamdulillah mimi kwa huyu upande niko sawa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama kuna matatizo basi jitahidi kuyakosoa uweze kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sala hizi mbili malipo yake au fadhila zake bila shaka ni mengi sana. Kuna hadithi Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla al-isha fi jamaa fakaannama qama nisfa al-layl, yule ambaye atakaye sali salatu al-isha katika jamaa anaandikiwa thawabu kama vile amesimama nusu ya usiku. Waman salla al-fajr ma'a jamaa au fi jamaa fakaannama qama al-layla kullah. Kwa hiyo yule ambaye atakaye sali al-isha anahesabiwa kama atakuwa amesimama nusu ya usiku, na yule ambaye atakaye sali pia alfajiri, mtu huyu anakuwa amehesabiwa kwamba amesimama usiku mzima. Bila shaka usiku mzima thawabu ambazo mtu atakazokuwa amezipata wakati kama huyu bila shaka ni thawabu nyingi. Kwa hiyo yule ambaye atakayekuwa na ada ya kusali sala hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anamwandikia thawabu hizi. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu akawa ametia sharti fi jamaa, katika sala, katika jamaa. Ni kwamba kuna wengi ambao sala hizi hawazisali katika jamaa kwa sababu ya maradhi hayo ambayo tuliyoyataja, bimaana anazisali amezichelewesha. Mtume akasema yule ambaye atakayezisali sala hizi mbili katika jamaa, Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuahidi kwamba mtu huyo atakuwa kama vile amesimama usiku mzima. Ni thawabu ngapi ambazo mtu atakuwa amezipata? Salatul Isha ni sala ambayo itakuwa nuru kwa yule ambaye atakayekuwa anakuja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kusali. Katika hadithi Mtume anasema, bashiril mashaina fi dhulami binuri tammi yawm alqiyama, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wape bishara nzuri, wapeni habari za kufurahisha wale ambao wanakuja kusali misikitini wakati wa giza, kwamba watu hao watakuwa na nuru ambayo iliyokamilika. Na bila shaka sala hizi ni sala za isha na sala za alfajiri, sababu ndio wakati ambapo kuna kuwepo kuna giza. Kwa hiyo ni sala ambazo inahitajika kwa Muislamu baada ya kuwa amechunga sala zingine, pia na hizi ajitahidi kuzichunga ili asije kuwa katika idadi au katika hisabu ya wale watu ambao ni wanafiki, walayazu billah. Salatul fajr peke yake ikawa ina miza au ikawa ina sifa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka, na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akabainisha kwamba sala alfajiri faradhi, kuisali sala ya faradhi ya alfajiri, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam anasema, man sala alfajra fi jamaa fahuwa fi dhimmati llah, yule ambaye atakaye sali sala ya alfajiri ya faradhi, basi mtu huyu atakuwa katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu. Ni kwamba mtu huyu atakuwa chini ya himaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuja kusali alfajiri ni kwamba uko chini ya himaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sunna ya kabla alfajr, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akasema, rakata kabla alfajr khairun min ad-dunya wama fiha, rakaa mbili za kabla ya alfajiri, Mtume anasema ni bora kwa Muislamu au ni bora kwa mwanadamu kulikoni hata dunia na vyote ambavyo vinapatikana ndani ya dunia. Ni kwamba ewe mja wa Mwenyezi Mungu, kabla ya kuja kusali salatul fajr msikitini, nyumbani kwako, jitahidi kuamka mapema kabla dakika 10, dakika 20, usimame uchukue udhu wako kabla ya kuja msikitini. Hapo hapo nyumbani usali rakaa zako mbili, au kama pengine utakuja msikitini mapema, usali rakaa zako mbili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia kwamba wewe utakuwa na ubora au utapewa ujira ambao ni bora kulikoni hata dunia na yale ambayo yanapatikana katika dunia hii. Qur'an ya alfajiri Mwenyezi Mungu anasema kwamba Qur'ani ya asubuhi ndio sala alfajiri ambayo ndani yake panasoma Qur'an, kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanahudhuria. Wa Qur'an alfajr, inna Qur'an alfajr kana mashhuda, na Qur'ani ya alfajiri ambayo inapatikana katika sala hiyo, Mwenyezi Mungu anasema hakika Qur'ani ambayo inasomwa wakati wa alfajiri katika sala, malaika wa Mwenyezi Mungu wanakuwa wameshuhudia. Kwa hiyo ni wakati ambapo binadamu asijisubutu kuweza kuacha wakati kama huyu. Ambacho tunakusudia katika siku hii ya leo ni kwamba sala hizi ni katika sababu kubwa za kutatua matatizo ya binadamu. Waislamu, hakuna mtu ambaye anaweza kudai kwamba katika dunia hii hana matatizo. Matatizo yako tofauti. Kuna yule ambaye pengine ana madeni, kuna yule ambaye pengine masomo hayaendi vizuri, kuna yule ambaye pengine kazi haiendi vizuri, kuna yule ambaye pengine hata nyumbani watoto. Bimaana ni kwamba katika dunia hii yoyote yule ambaye katika dunia hii anaishi katika dunia hii, hata awe awavyo, anaweza kuwa pengine amemiliki dunia yote, ana tajiri, ana mamali, lakini katika dunia hii hakuna yule ambaye atasalimika kwamba katika dunia hii hana matatizo. Hii ni sunna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka. Japo muone mtu ana neema za aina yote, lakini si kwamba mtu huyu atakuwa amesalimika na dunia. Wanasema wenye kusema kwamba dunia hii, maneno ya Kiarabu wanasema dunia ni mfano wa kichwa cha binadamu. Huku juu ni kunyoa, hapa ni ghusa. Ghusa manake ni matatizo. Ni kwamba matatizo lazima au ni sehemu katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo katika njia ambayo itampelekea binadamu kuweza kutatua baadhi ya matatizo yake au kuyatatua matatizo ni mtu kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sala. Na zaidi sana sala hizi mbili ambazo tumezitaja, sala kwa ujumla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ni ufumbuzi wa matatizo ya waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapokuwa na matatizo, jitahidi kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada hii ya sala. Unapokuwa na tatizo la aina yoyote ile, wallahi jitahidi kumkimbilia Mwenyezi Mungu kwa sala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupokelea maombi yako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondolea matatizo yako. Na haya ni shay mujarrab, ni kitu ambacho watu waliotangulia wamekifanya na waliokifanya pia waliona faida ya sala, kwamba sala ni ilaji ya mashakil, sala ni dawa ya matatizo. Mtu anapokuwa na matatizo, wallahi muelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka utapata ufumbuzi wa matatizo yako ambayo yamekuzonga. Na aya nyingi za Qur'ani zinaashiria kitu hicho, kuanzia kwa Mtume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam katika maisha haya, na ndiyo ambaye alikuwa kipenzi wa Mwenyezi Mungu sana. Alitukanwa, aliteswa, alipigwa. Mtume wa Mwenyezi Mungu kuna wakati fulani alikuwa anakosa chakula nyumbani kwake, mpaka Saida Aisha radhiallahu anha anasema ilikuwa inatupitia wakati mwingine mwezi mpaka miezi miwili, na nyumbani kwetu hakuwashi moto, tunakula vitu viwili vyeusi, atamu walma. Mwezi mzima unapita nyumbani kwetu hatuli isipokuwa vyeusi viwili, tende na maji, nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni kwamba matatizo hata nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa. Mtume alitukanwa, akaitwa mchawi, akaitwa mwehu, akaitwa kahin. Yani hakuna matusi ambayo yaliyokuwa au ambayo makafiri waliacha hawakumwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea hali hiyo. Kama binadamu, Mtume wa Mwenyezi Mungu kuna kile ambacho kilikuwa kina mgusi katika moyo wake. Anapokuwa mtu ametukanwa, anakashifiwa, kama binadamu ni lazima kuna kitu ambacho kitabakia katika nafsi yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Mwenyezi Mungu anasema hakika tumekwisha jua Tunafahamu kwamba kifua chako umepatwa na matatizo, kifua chako kimepatwa na dhiki kwa yale ambayo washirikina hayo wanayasema. Bimaana tumekwisha yajua kwamba kifua chako kinapata dhiki kwa yale ambayo washirikina wanayasema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamletea dawa. Washirikina wanakutukana, una matatizo. Sasa dawa ni dawa gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na uwezo wa kumteremshia mtume wake kila ambacho anakitaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale washirikina ambao walikuwa wanamtukana mtume, Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kumletea malaika waweze kuwaangamiza wale, lakini Mwenyezi Mungu anamhakikishia kwamba tunajua kwamba unapatwa matatizo kwa haya ambayo washirikina wanayasema, wanakutukana, wanafanya nini, una matatizo yako ya kimaisha, lakini dawa ambayo itakusaidia kuyamaliza hayo, Mungu anasema fasabbih bihamdi rabbik wa kun minas sajidin. Mungu anasema kumaliza hayo matatizo yako, fasabbih bihamdi rabbik, msabbih Mola wako, mtukuze Mola wako, mtaje Mola wako, muhimidi Mola wako. Kisha Mungu anasema wakun minas sajidin, pia kuwa katika watu ambao wanamsogelea Mwenyezi Mungu kwa kusujudu. Kwa hiyo ukitaka kuyamaliza matatizo yako, ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawa yako ni hii: sabbih bihamdi rabbik wa kun minas sajidin, msabbih Mola wako, pia kuwa katika wale watu ambao watakao kuwa wanamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yale matatizo ambayo uliokuwa nayo, zile stress ambazo ulizokuwa nazo, wakati utakapokuwa unamtaja Mola wako, wakati utakapokuwa unamsujudia Mola wako, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupokea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuletea ufumbuzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuondolea matatizo yako kwa sababu unakuwa umemsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umesali. Kwa hiyo, na ndio maana baadhi ya wanachuoni wakasema kwamba baina ya matatizo yako na kuyamaliza ni baina yako wewe na kuweka uso wako chini, kwamba ukitaka kumaliza matatizo yako basi kimbilia kuweka kichwa chako chini, hapo utakuwa umepatia njia sahihi ya kwenda kuyamaliza matatizo yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa nabii wake Muhammad, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anamwambia, ewe mtume, usiwatii hawa washirikina wala usijali kwa yale ambayo wanayokuamrisha, usiwatii. Kisha Mwenyezi Mungu anamwambia usjud waqtarib, sujudu bimaana sali, sali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na utasogea karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana ile sijda ambayo utakayoifanya au ile sala ambayo utakayoifanya itakuwa ni sababu ya kusogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yule ambaye atakayekuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuomba Mwenyezi Mungu amuondolee matatizo yake, bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala anakubali maombi yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuondolea matatizo yake ambayo aliyokuwa nayo. Na hakuna sehemu ambayo binadamu anakuwa karibu sana Mwenyezi Mungu zaidi kulikoni wakati anapokuwa anamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa sijda ndiyo wakati ambapo binadamu anakuwa zaidi sana karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sijda yako moja inaweza kuwa ni sababu ya kuondolewa matatizo yako mengi ambayo yamekuzonga muda mrefu wala haukupata dawa. Kwa hiyo mkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sala, itakuwa ni sababu ya kuweza kuondoa matatizo ambayo uliokuwa nayo na yale ambayo yaliyokusibu wala haukupata dawa. Kwa hiyo dawa ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitumia wakati wa matatizo ilikuwa ni hii ibada ya sala. Ndiyo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakimbilia. Mtume wa Mwenyezi Mungu katika hadithi anasema, au sahaba anasema katika hadithi, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha hazabahu au idha fazi'ahu amrun, kana nabii sallallahu alaihi wasallam idha hazabahu amrun fazi'a ila salah. Mtume wa Mwenyezi Mungu anapokuwa anatatizwa na jambo, anapokuwa amepatwa na matatizo, Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa anakimbilia kwenye sala.
Mtume anapokuwa na tatizo, jambo ameshindwa kupata ufumbuzi, moja kwa moja Mtume Mwenyezi Mungu anakimbilia katika ibada ya sala. Ni kwamba kule katika sala ndiko ambapo binadamu atapata ufumbuzi, kwa sababu anakuwa amekwenda kuzungumza na Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dua ambayo utakayoiomba wakati kama huyo, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipokea. Lakini ni sala gani inahitajika? Iwe ni sala ambayo inakwenda kama jinsi alivyofundisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kama jinsi alivyokuwa akisali Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wengi ambao wanasali, lakini unapomwambia maneno kama haya anaona kwamba sio kweli, sio kweli, kwa sababu yeye amekwisha sali wakati mrefu, amekwisha kuwa na matatizo akimbilia katika sala, lakini matatizo yake bado hayajamalizika. Aibu si kwa sala, aibu ni kwako wewe mwenyewe. Inawezekana katika zile sala zako ambazo unasali, katika sala zako huna khushua, unasali sala kama vile kutupa, nije tu nisali nitoke niondoke. Pengine katika maisha yako kuna vizingiti au kuna mambo ambayo unayafanya dua zako hizo zisipokelewi, kwa sababu wanasema wanachuoni kwamba ibada ya aina yoyote ile au dua ya aina yoyote inakubaliwa idha tawafarat shurut wantafat almawani', wakati ambapo sharti zote zitakamilika. Mtume amekwambia, Mtume anasema kwamba wakati alipokuwa akitatizwa na jambo anakimbilia katika sala. Bimaana sala ni sababu ya kumuondolea mtu matatizo. Kwa hiyo sala ina masharti yake, uwe na matatizo muelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wantafatil mawani', pasiwi sababu au viziwizi ambavyo vitakataza dua hiyo kuweza kukubaliwa. Kuna watu ambao pengine anaweza kuja kufanya ibada hiyo ya sala, lakini huku pembeni kuna baadhi ya mambo mengine ambayo yanaziwia hiyo ibada yake au dua yake hiyo isikubaliwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine anaweza kuwa anakula haramu, na haramu ni katika mambo ambayo yanaziwia dua kupokelewa. Kwa hiyo anaendelea kuomba, anaendelea kuomba, lakini hajibii kwa sababu kuna vizingiti vingi ambavyo vinaziwia sala yake hiyo au dua yake hiyo isipandi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu ambaye atakayeona kwamba yeye ana matatizo na anaharakia katika sala kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini matatizo yake hayajamalizika, basi ajitizame yeye mwenyewe. Matatizo bado yanakuwa yako kwake yeye mwenyewe, lakini mtu yule ambaye atakayekamilisha masharti akasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo ambao uliokuwa safi, akamwelekea Mwenyezi Mungu, akawa mkweli katika dua yake, wallahi sala ni sababu moja kubwa ya kumaliza matatizo ya binadamu. Na kama tulivyosema kwamba hii ni shay mujarab, ni kitu ambacho watu wengi wamekijaribu wakafanya hivyo, na walikuwa na matatizo mengi katika sala zao. Baada ya sala zao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia wakapata ufumbuzi wa yale ambayo waliokuwa nayo. Kwa hiyo kitu ambacho nimekusudia katika kikao kifupi hichi kuonesha umuhimu wa sala, thawabu zake nyingi ambazo watu wanazipata, na jinsi gani Waislamu wanapuuzia ibada hii ya sala, na zaidi sana sala ambayo tumezitaja kwamba ni alama ya wanafiki. Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akaonesha kwamba yule ambaye atakayepuuzia sala hizo ni katika alama za unafiki. Kisha tukaonesha kwamba sala au binadamu, kila binadamu awaye ni lazima atakuwa na matatizo. Kwa hiyo katika dawa ambazo binadamu aziweke mbele wakati anapokuwa na matatizo yake ni hii sala. Kumwelekea Mwenyezi Mungu katika sala ni sababu kubwa ya wewe kuondolewa matatizo ambayo yanaweza kuwa yanakuzonga katika maisha yako. Kuwa na moyo safi, muelekee Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu kwa moyo ambao una yakini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atanipokelea maombi yangu, wala usiwe katika wale watu ambao wanakuja kupima. Kuna baadhi ya Waislamu anaposikia maneno kama haya, darasa kama hili, pengine kuna yale ambayo yaliyokuwa yanamtatiza, anakwenda kupima. Hacha na mimi kwanza nikapime nione kama nitafanikiwa. Waislamu, hii ni ukosefu wa adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi Mtume anasema ud'u Allaha Mtume anasema ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu na huku mkiwa na yakini kwamba Mwenyezi Mungu atakukubalieni maombi yenu. Kwa hiyo sio kwenda kupima, cha muhimu ni wewe kukamilisha masharti, kurejea kwa Mwenyezi Mungu, kujua umuhimu wa ibada hii ya sala, kisha kumuomba Mwenyezi Mungu katika ibada yako hii ya sala, ukweli wa kumuomba, wallahi lazim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapokea maombi yako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuletea ufumbuzi wa matatizo ambayo yanakusibu. Alikuwa nayo matatizo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, akakimbilia katika ibada hii ya sala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuondolea matatizo yake. Masahaba wa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam walikuwa na matatizo, wakimbilia katika ibada hii ya sala, Allah akawafungulia, Allah akawaondolea matatizo yao. Na sisi waja wa Mwenyezi Mungu tutakapokuwa wa kweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli uliokuwa ukweli, bila shaka tutakapokuwa na matatizo tukimkimbilia Mwenyezi Mungu katika ibada hii ya sala, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuondolea matatizo yetu na kutufungulia yale ambayo yaliyokuwa yamejifunga katika maisha yetu. Kwa hiyo Allah Allah fi sala, Uislamu Allah Allah katika ibada hii ya sala. Asipuuzii sala hii yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na yule ambaye anamwamini mtume wake. Hadithi ambazo tumesomewa kuhusu umuhimu wa sala bila shaka ni nyingi, na haikuwa maksudio katika ibada au katika darasa hili kukumbusha faida hizo, kwa sababu ni mambo ambayo yamekwisha semwa sana. Tunakumbushia jambo moja tu katika faida za sala, kwamba inaweza sala ni sababu kubwa ya kuweza kuondoa matatizo ya binadamu katika maisha yao, pamoja na thawabu nyingi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezipanga, na yule ambaye atakayeacha na kupuuzia sana na kuiacha, bila shaka kuna adhabu kali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa. Kwa hiyo njoo kusali kama alivyokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utazipata thawabu na pia itakuwa ni ufumbuzi wa matatizo ambayo yamekuzonga katika maisha yako utakapokuwa umekuja kusali kwa nia moja na kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondolee matatizo ambayo uko nayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie katika maisha yetu ya kila siku. Tunamwomba Allah atumalizie matatizo ambayo tuliyokuwa nayo. Ewe Mwenyezi Mungu, sisi ni waja wako madhalili, tunakuomba ewe Allah utunusuru, tunakuomba ewe Allah uwe pamoja na sisi katika mambo yetu yote. Ewe Allah, tunakuomba utujalie mwisho mwema. Ewe Allah, tunakuomba utujalie katika waja wako ambao wanahifadhi sala tano. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba utukubalie ibada yetu hii ya sala. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba ujalie sala iwe muombezi wetu hiyo siku ya Kiyama kwa uwezo wako, ewe Mwenyezi Mungu muweza wa kila kitu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.